An la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, man yuti Allah wa rasulahu faqad rashad wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad ghawa wala yadhuru illa nafsa wala yadhuru Allah shay'a. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote kumpotosha, na yeyote aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria ya Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe anayeweza kumuongoza. Imani itakayomsaidia Muislamu ni pale ataishi akiamini, akikiri ya kwamba hakuna pasiye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika kunako ibada, akafikia pia kufa imani yake ikiwa hivyo. Tunamwomba Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah ukweli wa kumcha, tuache jeuri, tuache kiburi, tuache kujinyanyua, tuache kudharau wengine, tuache kujiona kama sisi ni bora kuliko wengine. Haina haja ya mtu kumnafikia mwingine, haina haja ya mtu kumdharau mwingine. Wakati umetuficha mengi sana, wakati unayabadili mengi sana. Unaweza kuwa leo na afya njema, ya kesho hauyajui, ikabadilika ghafla. Unaweza kuwa leo na cheo, ya baadaye hauyajui, ukakipoteza cheo chako. Na unaweza kuwa leo uko kabwela, ya baadaye huyajui, ukawa mheshimiwa. Unaweza kuwa uko hai leo, ya baadaye huyajui, kifo kikakuchukua. Unaweza kuwa uko fakiri maskini leo, ya baadaye huyajui, ukawa tajiri. Na unaweza kuwa tajiri leo, ya baadaye huyajui, ukawa maskini. Allah anafanya anachotaka na Allah anageuza anayotaka. Anamuinua na kumpandisha cheo amtakaye, anamshusha na kumdhalilisha amtakaye. Kwake Allah kheri zote hutoka kwake, na Allah hampangii mja wake lilikuwa libaya. Hata kama kwenye fahamu yako na macho yako utaliona ni libaya kwa kuwa alikuridhisha, lakini Allah anapokupangia kuna hikma ndani yake. Kuna wale Allah anawajalia wanaidiriki hikma ile na wanaelewa ya kwamba huu mtihani ulionipata kwangu ni neema. Na kuna wengine mpaka anafikia kufa, Allah hampi kabuli na ufumbuzi wa kufungua kuelewa kwamba majaribio aliyomjaribu Allah kwake ilikuwa ni kheri. Lakini Mtume ametufunza tuamini kwamba washarru laisa ilayhi, shari haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama kwenye jambo lako macho yako utaliona kuwa ni shari, lakini sio shari. Allah anatupenda zaidi ya gisi tunavyojipenda. Allah anatujua zaidi ya gisi tunavyojijua. Kimbia unavyotaka, podoa sauti lako unavyotaka, jinyanyue unavyotaka, dharau wengine unavyotaka, lakini tambua vyema ya kwamba hayatokufaa isipokuwa yale ambayo umeyabeba ndani ya nafsi yako. Na Allah hatizami uinje wako, lakini Allah anatizama undani wako. Allah subhanahu wa ta'ala hadanganywi. Allah subhanahu wa ta'ala hasondekwi. Binadamu unaweza ukawadanganya wakakuzania we ni mwema, kumbe ukawa ni mbaya. Binadamu unaweza ukawadanganya wakakuzania we ni mkarimu, kumbe ukawa ni tapeli unataka kuwaibia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hadanganywi wala hasondekwi. In tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah, sawa miafiche mliyobeba katika vifua vyenu au miaweke wazi, Allah subhanahu wa ta'ala anayejua. Ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutayatafuta, tukijaliwa tutayapata kwa kutumia njia mbili peke yake, hakuna ya tatu. Tutende tunachokitenda kwa ajili yake, ikhlas, na tutende tunachokitenda Kwa ajili yake, kwa njia aliyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutabaa. Sharti hizo mbili ukizieneza, umekitenda kwa ajili ya Mungu na umekitenda kama gisi sheria ya dini, kama gisi Mtume, kama gisi sunna imeelekeza, Mungu anapokea. Ndio utapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala pepo yake Mwenyezi Mungu. Ama ya duniani unaweza kupata hata kwa kuiba, unaweza kuyapata hata kwa kudanganya, unaweza kuyapata hata kwa kutapeli wengine, lakini utayapeleka wapi? Kusanya unavyojua, mwisho wake ni nini? Utayaacha duniani. Ndiyo maana unapokuwa unatafuta unayotafuta katika dunia yako, ukipata mshukuru Mola wako, na kama haukupata mshukuru Mola wako pia, kwa sababu inawezekana ikawa ni kheri kwako wewe hujui. Chokesha mwili wako, isitokee hata mara moja ukachokesha nafsi yako ukakosa, alafu ukaanza kutafakari na kukosa usingizi. Kwa nini sikupata? Kwa nini nakosa? Nachelewa wapi? Kwa nini? Kwa nini? Achana na hii kwa nini, kwa nini. Ukienda kwa nini, kwa nini, unaufungua mlango wa shaitani. Lakini umefanya sababu na haukupata, unasema qadarullahi wa mashaa faal, amepanga Mwenyezi Mungu na ametaka nisipate, sikupata. Rejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahsinu dhanna birabbik, mzanie Mola wako vizuri, mzanie Mola wako vizuri. Alikuahidi akasema innamal usri, kila kwenye uzito kuna wepesi. Mzanie Mola wako vizuri. Hautakuwa wewe ndio wa mwisho kuwa na mitihani, haiwezekani. Wewe usikuwa wa mwisho, hapana. Huyo mtihani utakwisha, na kadiri utaona mtihani unakuwa mkubwa, basi tambua vyema kwamba faraja iko karibu. Mzanie Mola wako vizuri. Ninakuhusia isitokee hata siku moja katika akili yako ukafikiria kumfanyia binadamu kibaya, awe Muislamu au sio Muislamu. Isikutokei ukafikiria kumfanyia kibaya, isikutokei. Na kuwa mwepesi wa kuwa unasamehe unapokosewa kunako makosa, lakini usizubai ukasamehe unapofanyiwa uadui. Uadui hausameheki. Adui yako ukimsamehe atakumaliza. Ukishamjua mtu ni adui, muache akae mbali na wewe. Ukimsogeza karibu yako atakumaliza. Lakini atakayetereza, atakayekosea, kosa kama kosa, samehe, muhurumie ili upate huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, katika dua zako unazokuwa unaomba, usikosi kuwa unaombea viongozi, na hasa viongozi wa nchi. Waombee sana dua, na nchi kwa ujumla. Allah subhanahu wa ta'ala awaelekeze katika yale ambayo yana manufaa sana na jamii. Allah akiwashika mkono na akawaelekeza, umma utanufaika. Msikose sana kuwa mnaombea viongozi, na vile vile viongozi wetu ndani ya dini, kuanzia kwa namba moja ambaye ni mufti na wale wote ambao wanasaidizana na muombeeni dua, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akimpa taufiki, bila shaka na mengine kwa sisi yatakuwa ni mazuri. Sahau sana kuombea viongozi dua. Hayo ni usia tumehusiwa na wale waliotutangulia katika waja wema, akiwemo Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi. Alizungumza maneno yake ya hikma akasema, lau kana li da'watan mustajaba la da'awtu lil amir lianna idha saluha al amira saluha ar-ra'iya. Anasema laiti kama Allah angeniruhusu akanipa ombi limoja nimuombe atanipokelea nalo, ningemuomba Allah atuongozee kiongozi wetu namba moja, amir. Anasema lianna idha saluha al-amir, kwa sababu kiongozi akiwa iko sawa na raia wake watakuwa wako sawa. Kwa hiyo tuwe tunawaombea sana, na mkiona kama kuna vitu haviendi, msilaumu sana uongozi, lakini mjilaumu nyinyi. Ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallam, ametufunza mtume anasema, kama takunu yuwalla alaikum, kama mlivyo mnapata viongozi kama mwewe. Sasa hakuna malaika. Mkiwa wapole mtapata wapole, mkiwa wakaidi mtapata wakaidi. Kwa hiyo tujitathmini sisi wenyewe, tubadilike. Unaweza kuwa wewe ndio mwanzo wa jamii yote kuwa sawa. Usimuigii mwenzako kunako tabia, lakini muigie mwenzako kunako ibada. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika ibada na mambo ya kheri ndio mshindani, msishindani kunako dunia.
Dunia si lolote, dunia si chochote, tutaiacha. Tulikuja bila kitu, tunachoka katika kuikusanya, lakini tutaondoka bila kwenda na kitu, na kesho mbele ya Allah tutaulizwa kwa kila kitu tulichokiacha nyuma, tulichokikusanya. Mwenye akili timamu, kasema Mtume, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mwenye akili timamu, mwenye hikma, mwenye busara ni yule anayefanyia nafsi yake control, kisha akayaandaa na kuyatenda yale yatamfaa baada ya kufa. Yale utakayojiwekeza yakakusaidia huko mbele ndio ya kwako, ama haya mengine unayochoka kwa kutafuta sio ya kwako. Hayo ni ya mzima atakayebaki nyuma. Nani anamjua? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika neema mbili kubwa ametupa Allah ni neema ya dini na neema ya afya. Ukiona bado uko Muislamu, unasali, unatekeleza ibada zako ipasavyo, ihmad rabbik, mshukuru Mola wako. Na ukiona afya yako inakubali, mshukuru Mola wako. Tuko mwanzoni wa mwaka na bahati nzuri tuko katika mwezi wa Rajab ambao ni mmoja katika miezi mitukufu. Jitathmini mwenyewe, jitazame wapi ulikosea, ubadilike. Usicheleweshi kutubu kwa sababu ya baadaye Mungu ametuficha hatuyajui. Usicheleweshi tauba, ya baadaye hatuyajui. Ibn Abbas anatuhusia anasema, ihdith likulli dhanbin tauba, kila kosa unalolifanya tubia, usisubiri na lingine na lingine. Hasa vijana, usijidanganye ukasema kwamba ikifikia utu uzima nitatubu. Inawezekana usifiki huko, kwa sababu kifo hakimchukui tu mzee, hata kijana kinamchukua. Ndio maana jitazame haraka sana uweze kutubia. Neema ya afya ni neema kubwa sana, wengi hawaijui na hawaidiriki, isipokuwa pindi ambapo wanapokuwa wameipoteza. Na ukitaka ulielewe hili ninalokuambia, jaribu utembelee sana mahospitali, watembelee wagonjwa, pita hospitali, utawakuta kuna watu wamekaa kitandani ana zaidi ya miezi 6, wakati mwingine haja ndogo na kubwa ni hapo hapo. Wako watu ambao kusema anywe maji mpaka yapite labda kwenye mpira, kusema aende haja ndogo labda yapite kwenye mpira wa sonde, kusema haja kubwa itoke labda afanyiwe mengine. Lakini wewe unapotaka kuyanywa unayanywa, wewe unapotaka kwenda haja ndogo unalitekeleza, wewe haja kubwa ikija unahisi na unaisikia na unakwenda unaitoa. Kuna mwingine hata kuhisi haisi, anashtukia amechafuka. Wako katika hii dunia. Tembeleeni wagonjwa, mtapata madarasa makubwa. Hakuna kitu kikubwa baada ya Uislamu kama neema ya afya. Ni neema kubwa ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii wallah, na laiti ya kwamba Allah angetulazimisha tuilipie tusingeweza. Tuitumie vizuri. Usioni afya yako iko vizuri ukaitumia kunako kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Muoneni Mwenyezi Mungu aibu. Muoneeni Mwenyezi Mungu aibu. Usia wa umoja miongoni mwa masalafu saleh, Ibn al-Qayyim al-Jawzi anatuhusia, anasema Allah asikukuti kule ambako alikukataza na Allah asikukosi katika yale aliyokuamrisha. Zingatia hayo mawili. Kila unachojua Mungu alikuamrisha, basi uwe miongoni mwa wale wanakitekeleza. Pale ambapo Mungu akiwachunguza waja wake na wewe umo. Na kila ambacho alikukataza, jitahidi usiwe miongoni mwa wale wenye kufanya. Kaa mbali, ili wakiwachunguza wale wanaotekeleza yale aliyokataza, usiwemo. Utaupata ucha Mungu. Na ukiupata ucha Mungu, bila shaka utaishi duniani vizuri, na kesho mbele ya Allah bila shaka utakuta mazuri. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Neema ya dini. Acha tusome aya moja hapo katika Suratul Bakara, labda Mwenyezi Mungu akatujalia tukanufaika, maana Mwenyezi Mungu anatujaribu kwa mengi. Naam.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Hasbuk. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii ametusomea kijana wetu Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anafanya anachokitaka. Allah ni fa'alu lima yurid, anafanya anachokitaka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia, anasema walanabluwannakum bishay'in min alkhawf walju' wa naqsin min alamwal walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Allah anasema walanabluwannakum, kwa hakika tutakujaribuni, tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani. Allah atatujaribu, Allah atatupa mitihani, na mitihani yake Allah anapotujaribu inakujaga kwa aina nyingi, lakini aina zote zinatembeleaga kwenye moja miongoni mwa njia mbili. Kuna mitihani ambayo Allah anatujaribu sote kwa pamoja, kama ni watu wa sehemu moja, mtihani wa Mungu unakuja unawakumba wote, kama wa mafuriko, kama wa ukame, kama wa njaa na mengine. Na kuna nyakati Allah anamjaribu mja, inawezekana wewe au mimi, sio nyote kwa pamoja, mja au idadi muayyan, idadi fulani, Mungu anawajaribu. Kwa hiyo Mungu anahakikisha sema wala nabluwannakum bishaiin. Allah anasema kwa kutumia sehemu, chembe, sio yote. Bishaiin min alkhawf, kwa sehemu ndogo ya kuwatia oga. Allah atulinde mtihani kama huyo usitupate. Ndugu zangu Waislamu, uoga, Waarabu wenye lugha yao wakasema alkhawfu maanahu faqdul amn. Uoga, mtu akuuliza uoga nini? Tafsiri yake ni kwamba ni mtu kupoteza amani, kupoteza utulivu. Unapokuwa hauna amani, hauna utulivu, maana yake uko na uoga. Na uoga ni mbaya sana. Na ndiyo maana hata sheria ya nchi yetu hairuhusu mtu kumtia uoga mwingine. Mfano, mtu akaenda kukushtaki kwamba wewe umemwahidi kama utamuua, utampoteza, pakawepo ushahidi, utafungwa. Kwa sababu unapokuwa umemwahidi mwenzako hali kama hiyo, atapoteza amani. Uoga ni mbaya sana. Nadhani wazazi wangu wakubwa zetu wanaelewa zaidi. Uoga ni mbaya zaidi ya njaa, kuliko kushikwa na uoga wa sawasawa. Afadhali ushikwe na njaa ya sawasawa, kwa sababu njaa ya sawasawa ikikubana, dawa yake ni nini? Nini? Mbona mjibu? Ukila sina kuisha. Uoga dawa yake nini sasa? Wewe unaona uoga dawa yake nini? Dawa yake ni dawa ya uoga umekubana sawa sawa, unaishaje? Utasoma ruqya. Uoga ni mbaya sana. Na uoga ukiwa nao wa sawa sawa, kuna wakati hata chakula kinaweza kushinda kiko mezani. Nadhani zama za fitna watu wanakumbuka, yalikuwa masasi yakilia sawa sawa, kwa maana ya sawa sawa, wale waliodiriki. Kuna wengine walikuwa wanaendesha, mtu anaarisha, unajiuliza ipi uhusiano kati ya masasi na kuharisha? Ameyala, lakini uoga cheni hivyo.
Allah akatwambia bishaiin min alkhawf, kwa chembe ya uoga, kwa sababu anajua akitujaribu kwa uoga wote habaki mtu, kila mtu anaangamia. Lakini kwa sababu ni arhamur rahimin, anatujaribu kwa chembe, kwa sehemu ya kutuweka hofu. Waljuu, la pili, Allah akaahidi kwamba na nitakujaribuni kwa njaa. Mungu atulinde na mtihani kama huyu. Semeni amin ndugu zangu. Na mtihani wa njaa uko haina mbili. Mtihani wa njaa uko haina ngapi? Mbili. Nina hofu mimi, nina hofu kama inawezekana tayari wako baadhi ya vijana Mungu ameshawajaribu kwa njaa, na ndio sababu ya leo kusema nitoe usia kama huyu. Aina ya kwanza ni ukame. Allah atulinde na ilinde nchi yetu na ukame. Yaani watu wanalima hawavuni. Mtu amelima hekta nzima akivuna anavuna kilo ngapi? Na kuna nchi zingine unakutana watu wanalima linakuja jua kali, mvua haiteremki, vyote vinaangamia. Na aina ya pili ya njaa, na ndio inanitia hofu, kama inawezekana kuna vijana Mungu amesha wajaribu, ni mtihani ambayo Mungu anampa mtakaye katika waja, hata ale aje hashibi. Alafu unasikia watu wanakuwa wanaongea, jamaa anaondoka, anakula sana, anakula sana eh? Kwa kuwa yuko na stoma ngapi? Wakati mwingine anakula anakula, alafu akishiba muda kidogo, mimi nasikia tena njaa. Nadhani watu kama hao hapo, inawezekana na humu msikitini wao. Nenda kwenye mahfali ndio utayaona. Kuna mtu anapakua vyakula mpaka wewe unajiuliza vitaisha. Na kuna wakati unamuuliza yuko karibu yako, kijana utamaliza na hivi vikibakia nisogezee. Na kuna wengine wanaona kijana kajaliwa bana, kajaliwa. Inawezekana ukawa ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ugonjwa mbaya sana. Kisha Allah akasema wa naqsim min al-amwal. Na mtihani wa tatu Allah atatujaribu kwa kupunguza pato, mali yako. Na mali ni moja katika vitu ambavyo binadamu tunapenda sana. Watuhibbuna almala hubban. Kila binadamu huwa anapenda pesa yake, mali yake ifanye nini? Iongezee. Kila binadamu kimaumbile ni hivyo. Na ndio maana utaona hata tajiri hasimamishi kuzidi kuzalisha. Sasa kuna watu Mungu anawapa mtihani, ile mali anaipunguza. Jana ulikuwa boss, leo unaamka kwa maskini. Wako watu kama hao. Unasikia mali yote iliungua. Labda mali yake ilikuwa ni makamio yanatoka huko, unasikia lilianguka huko katika mangamanga ambayo hawezi kutoa kitu. Mwenyezi Mungu tunamuomba alinde na azidi kubariki mali za Waislamu. Wal anfus, la nne, Mwenyezi Mungu atakujaribuni kwa vifo. Almuradu bil anfus ay almaut. Ish unavyotaka na yule unayempenda unamfadhili, lakini ipo siku mtaachana. Ipo siku ima wewe utatangulia au yeye atakutangulia. Kifo kisikie kwa mwenzako. Na kadiri anayekufa ana ukaribu zaidi na wewe, ana manufaa na wewe, ana mapenzi makubwa na wewe, na ndivyo kinakugusa zaidi kwenye nafsi yako. Na ndiyo maana dini ya Kiislamu ikatufunza uslubu na namna ya kumjuza mmoja kati ya wawili pindi mwenzake amekufa. Akifa mke wako, wewe ukawa haujajua kama mke wako amekufa, lakini wenzako wakajua kafa, wanapokuja kukupa habari ya kifo cha mke wako, kuna njia na uslubu dini imetufunza namna ya kufishia. Na kinyume chake ni hivyo hivyo. Ukifa wewe mke wako hajajua, wakajua wa karibu na wewe, wakaenda kumfahamisha, kuna njia na uslubu dini imetufunza kumwambia, kwa sababu ukimwambia tu ghafla mnaweza mkamkosa na yeye, kutokana na mapenzi ambayo yako kati yao. Nafsi Vifo vitakuwa vya ghafla. Utamkosa mtoto, mtoto atakosa wazazi, utakosa mke, mke atakosa mume, bosi atakosa katika wafanyakazi wake, wafanyakazi watamkosa bosi. Na kuna vifo vingine vinatokea, inakuwa ni mtihani mpaka kwenye kazi ya wengine. Anakufa yule ambaye mlikuwa mnamtegemea kidunia, na pengine kazi inasimama. Inakuwa ni mtihani juu ya mtihani. Wathamarat, la tano amesema Allah, na nitakujaribuni pia kwa kupunguza mavuno. Si kwamba ataleta njaa kama mwanzo, hapana, lakini kunako mavuno biashara ni ile ile, labda mtindo mlikuwa mnatumia ni hule hule, au pengine maarifa imeongezeka, lakini pato linakuja lidogo. Nakumbuka wakati tuko tunakuwa kule nyumbani tulipozaliwa, walikuwa wazazi wanafanya kazi ya uvuvi, na katika uvuvi waliokuwa wanafanya wao walikuwa na Wagiriki, walikuwa wanafanya kazi ile na walikuwa na vyombo. Nimediriki kwenye miaka ile, nadhani watu wakubwa wanakumbuka, ilikuwa kamio ya mdiriki ikitoka Rumonge au Nyanza na sanduku za dagaa zinakuja zimejaa. Kuna nyakati walikuwa wanaleta sokoni, katika soko kubwa ya Bujumbura, wanauza kwa sababu vile vyombo vilikuwa ni vingi na zile kamio zimepata mboga nyingi, wanaleta madagaa Bujumbura wanauza, na zinazobakia ni nyingi zaidi, kwa kuwa hazikupata wateja, watu wametosheka. Wallahi wanachukua zingine, wanafanyaje mzee? Wanazirudisha baharini kwenda kuzimwaga, ili kesho na kesho kutwa zingine zife nyingi. Nasema uongo? Hii hali tumeidiriki. Yaani watu wanarizika mpaka zingine zinaenda kumwaga bahari. Nakumbuka za mwisho mwisho walikuwa wanamwaga hata ndahango. Ndahango hii walikuwa wanamwaga. Leo kilo ya dagaa ni franga ngapi? Wakati ule uvuvi unaotumiwa na hata hawa wajomba zetu na wababa zetu ulikuwa hauna ufundi kama uvuvi wanaotumia leo. Sijui kama hii lugha inaeleweka. Miaka ile walikuwa wanatumia karabai. Vijana wengi karabai hawazijui. Miaka ya leo wanatumia bateri hizi ambazo mnatumia nyie hata kwenye sola, ndio zinawasha mataa kule. Yaani uwanga unakuwa ni mkubwa kuliko hata ule wa karabai. Lakini katizame, wanaume wanalala baharini, wakati fulani wakija asubuhi wanakuja na bumandoo. Subhanallah. Atakayepata sanduku mbili anasema alhamdulillah, mbili, itakuwa ipo sababu tu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu habadilishi neema aliyowapa waja wake mpaka na wao wabadilike kwa tabia zao. Lakini kwa sababu baadhi ya Waislamu walikufuru wakaenda kufanya mashiriki ndani ya bahari, si ajabu wengine wakaua ndugu zao wakawatia maji wasukume mboga, wengine wakatia maerizi, wengine wakafanya waliyofanya mengi machafu. Allah akatoa baraka yake. Bahari ni ile ile, labda ufundi umeongezeka maradufu, lakini leo katizame, hali ni ngumu. Leo anayekula samaki anaonekana huyo kajaliwa. Miaka ile tumezaliwa nyumbani ilikuwa kuteremka baharini asubuhi na kamfuko kako tu, zama zile tunaita sachet. Wewe unateremka tu, kila zikifika pale wanakutolea tolea tu hivi. Leo kagusi uone. Hayo ni ya baharini. Baki wale waliokuwa wanalima kahawa, wanalima mengine huko, Allahu musta'an. Lakini kila kitu kimebadilika. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotujaribu, kama nilivyosema, kuna ile mitihani anaileta na tukumba sote kwa pamoja. Miongoni mwa hiyo kathratu zalazil, Allah ilinde nchi yetu na hayo. Zilzala zinakuwa ni nyingi.
Tetemeko la ardhi inapotokea, wakati mwingine unakutana kuna manyumba yamebomoka, kuna watu wamekufa. Mwenyezi Mungu atulindie nchi yetu na hiyo. Na wakati mwingine kuungua kwa bidhaa kama iliyopita miaka ya nyuma, unasikia soko imeungua, unasikia duka la fulani limeungua. Kila mwenyeko pale kwenye Alkaaba anajua wako watu kama nyie, ameenda naye kufanya umra hajui. Usioni ni Mwarabu kajua kama kila Mwarabu ni shekhe au ni msomi wa dini, anaweza kuwa naye hajui. Kwa hiyo lazima ufunike, lazima ufunike. Kinyume na hivyo una sala. Naam.
Ndio nataka kuulizia, niko na mwenzangu anazungumzia,
Ya Allah, ulizeni tu swali, msielezi. Mkieleza mnachukua muda.
yani
Mwache huyo mwenzako huko aliko, mwache ajikalie zake huko.
asikii Kiswahili, anafuata tunakuja naye katika madarsa, lakini asikii kitu hata kimoja, anasikia Kirundi, anazungumzia Kirundi.
Maskini.
Lakini anaambia hivi, kama nikiwa nabakia nyumbani nakuja nidiriki swala, juu nikikaa hapo hamna chenye nasikia. Anaambia je, nikitoka nitapata dhambi au
Maskini. Mwambie aje hivyo hivyo anapata thawabu. Aje tu hivyo hivyo anapata thawabu. Sijui kama hili mnalielewa. Kuna kufaidika, kustafidi katika haya mafunzo yanayotolewa. Hicho ni kimoja. Na kuna kukitekeleza kama ibada unapata thawabu. Mnapokuja kusali Ijumaa, kuna wakati Ijumaa inaisha tunakuuliza wewe huyo huyo na khatibu amezungumzia nini? Mimi nimesikia tu anafoka foka wala sikujua amesema nini. Kuna wakati inatokea hivi. Kwa maana wewe khutba hukufaidika nayo, lakini umepata thawabu za Ijumaa, za sala. Kwa hiyo anapata thawabu za kuja kwenye nini? Kwenye darsa, kwa sababu ni ibada, ndio maana asiache. Sio lazima kwamba nyie wote mko hapa mnafaidika. Inawezekana hata mfikishaji afikishi vizuri, inawezekana, lakini mnapata thawabu, na hicho ndio kikubwa zaidi. Sasa kitakusaidia. Mwingine, aha, unatoa unakuja kusali msikitini, aha, sawa, Sijakuelewa. Wewe umechelewa. Umechelewa nini? Jamaa au umemkutana imamu yuko anasalisha? Sawa. Ndio. Ili na wewe uwe imamu. Sio maana yake. Inajuzu. Inajuzu. Yaani wewe umekuja umeingia msafa kama sala la Isha. Lakini katika kuingia msafa ukajikuta umeingia labda kwenye tahiyatu kubwa, na wewe umefunga sala umeteremka kwenye tahiyatu. Baada ya tahiyatu imamu anatoa salamu. Wewe unatakiwa ulipe zile rakaa. Sasa unasimama kulipa na uko kwenye alhamdu, mwingine anakuja na wewe anakwambia mzee nisalishe, afu anasimama hapo. Ndio anauliza. Hapo unashukuru Mungu juu unapata jamaa. Hapo unashukuru Mungu juu unapata jamaa. Kwa hiyo unamsalisha vile vile sawa na zile rakaa zako zenye zilikupita. Kama zilikupita mbili, wewe unamsalisha zile mbili zenye unalipa. Mpaka ile kwenye mbili unatoa salamu na ataendeleza zingine. Na sala yenu inakuwa makbuli. Unakuwa umepata jamaa. Na wewe uliza tu.
Uliza vipi mtu ukienda kuweka pesa compte bloqué,
Unazo mzee?
inshallah ni
Unauliza vitu hauna.
inshallah compte bloqué, afika wakati unataka kuzichukua, wewe hutaki ile faida ukawaachia ukachukua tu hivyo hivyo, je, kuna makosa hapo?
Haya uliza. Na kijana anauliza kama ndo mtu umeenda, ulikuwa haujui, umeenda benki ukafungua compte bloqué, umechukua mapesa yako ukayaweka, lakini wakakueleza pale kwenye benki, wakwambia bwana, hizi hela zako hizi, mfano ni milioni 10, unaona aje tukuwekee katika aina ya akaunti ambayo utakuja kuchukua hizi pesa zako sawa na muda fulani, lakini baada ya huyo muda ukuja kuchukua sio tu milioni 10, patakuwa na faida ambayo ndio riba. Kisha wakakuonesha baada ya miezi 6 ukija kuchukua kuna faida hii, baada ya mwaka kuna faida hii, baada ya miaka miwili wewe ukasema bwana mitano ni ngapi? Akwambia mitano ukija kuchukua bwana, hapo utachukua milioni 14 mfano. Ukasema tangia hapo sikuwa na haraka nazo, nitachukua baada ya miaka 5. Mkaandika ukasaini. Sasa ndio anauliza Umekaa kabla yule muda, umefata darsa, umeambiwa ni riba, na ndio ukweli, ile pesa ni chafu, ni haramu. Sasa ile miaka imeisha, unakwenda kuchukua ile pesa. Anauliza sasa swali, ile milioni 4 ya juu ya riba nitafanyaje? Ndio swali lake. Kabla mimi sijalijibu, hivi mnadhani atafanyaje? Ukweli yani, eh? Hela inaachagwa. Haya si maswali ya kupima watu vipimo, eh? Hela iachagwi. Hata yeye mwenyewe anauliza, anajua zile pesa utazichukua, lakini zile pesa ujilinde, usizitumii katika njia mbili. Njia ya kwanza, kila kitu kinaitwa ibada ambayo ni haswa kwa ajili ya Allah, usitumie ile pesa. Usije hapa sanduku linapita au fi sabilillah ukaleta zile hela. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni msafi, hakubali na hapokei isipokuwa bisafi. Mungu simpi. Tangia hapo Mungu ni tajiri. Inna Allaha ghaniyu wa antumul fuqara, Mwenyezi Mungu ni tajiri, si ndo mafakiri. Mungu simpi. Njia ya kwanza, usendi hija kwa hizo pesa, usitoi sadaka kwa hizo pesa, usitoi zaka kwa hizo pesa, usijengi msikiti kwa hizo pesa, kwa kuwa ni chafu. Nimeeleweka eh? Njia ya pili, na ndio wengi mnafeli, usendi ukanunue mgongo figo kwako kule, acha nikaemee nyumbani. Usiende kuwalisha michafu. Ndio maana watoto wenu wengi ni vijuju shuleni, mnaleta pesa na nini bila kuchunguza. Imebakia njia moja sasa, utazichoma. Hela haichomwi, hela haichomwi. Utafanya aje? Utasaidia wengine, si kwa malengo ya thawabu wala si kwa malengo ya kujikurubisha kwa Allah, ni kwa malengo ya kupunguza chuki na husna kwa wale wanasemaga uko mgumu. Tabia binadamu wanapenda wakumpa. Wako watu wamefungwa hospitalini mathalan, umepata tangazo kuna watu wamezuiliwa hospitalini wana madeni, unaenda kuwalipia. Lengo lako sio thawabu, juu Mungu apokee vichafu. Wale jamaa ukiwalipia urakoze imani kuongere, nadhani ndo walivyo eh? Watakuombea dua. Kuna watu wako jela juu ya madeni, lengo lako sio thawabu, nenda kawalipia watoke. Kuna ndugu zako wanakutangazaga we ni mgumu, jamaa jitoi kitu na uvuga ningia mukanu wa mgani wa Warundi, unamuita na enjo, mimi naona kama siku hali ni ngumu sana, unampiga mwata milioni 3, atapita vijiwe vyote ageuze ile kauli. Nia yako sio thawabu, kutengeneza nini uhusiano. Utafanya hivyo, hakuna njia ya tatu. Lakini mtaweza nyie? Yanawashinda baadhi ya mashehe, itakuwa nyie. Ni kweli Mtume alikuwa mkweli, attaqwa hahuna. Ucha Mungu ni wapi? Ila usitumii kunako ibada, wala usitumii kunako watu wako nyumbani. Wapelekeni vilivyokuwa visafi. Naam.
Anatakiwa afanye nini yule mtu ambaye ataenda kinyume na kiapo alichokiapa?
Inategemea kwanza na kiapo chenyewe. Kama uliapa na ukaazimia na ukakazia, kafara ya kiapo inajulikana. Ni lazima uwalishilize maskini 10 au uwavishe. Na hicho ni chepesi. Kila mmoja chakula ambacho kitamtosha, kilo 1.5. Kimpa vibichi sawa, na ukimpa vya kupikwa sio tatizo. Hiyo haiwezekani kuwalishiliza au kuwavisha, haukuweza hilo, funga siku 3 za kufuatana. Pengine na hilo unaweza kuwa unaona ni ligumu, lakini hilo ndio lepesi kwa wengi. Na vile vile tafuta mtumwa umwache huru, hilo ndio lianze hilo. Haukuweza hilo, nenda kula pili, uwalishilize 10 au uwavishe. Kama ni wanamume, uwavishe nguo ambazo zinaoenea kunako ibada. Maanake kama utachagua kanzu ni kanzu, kama ni suruali suruali na shati. Na kama ni wanawake, uwavishe nguo ambazo zinaenea kunako ibada.
Nadhani wanawake wanavyovaa inajulikana. Kwa hiyo ikiwa ni kanzu lake na awe na nini hivyo, kiswatu wavishi au walishilizi. Haikuwezekana ufunge siku 3 za kufuatana, na isiwi ndo tabia yako. Sio unanifuata vizuri? Isiwi ndo tabia yako kwamba nitakuwa na hapa alafu nafanya nini? Nafunga. Hapana. Allah ametukataza kitu kama hicho, kwa sababu kiapo ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu atatuhesabu kwavyo. Naam.
Salamu alaykum.
Ya Allah, wa alaikum salam.
Nakuja kwa ile swali la kusema kwamba unaweza ukaapa alafu ukawa ni mwenye kuapa, lakini samani ni hivi, aje tuende moja kwa moja.
Nishakusamehe. Ah, usieleze.
Amekuja bosi
Ya Allah. Ukieleza unachukua muda. Eh?
Akanipa 10,000.
Ndio.
Alafu kwa wafanyakazi wengine pia akanipa kama wana chukua zawadi yako. Maana amefurahi kwa kazi ambayo Alafu bosi mwenye hiyo kampuni akaja, wewe umechukua pesa kwa yule jamaa, akasema wallahi mimi hakunipa.
Uliomfanyia.
Lakini sasa
Ili hicho kiapo ili upate zingine.
Ule bosi anakuja kwa niaba nichukue ile pesa tugawe na wale wafanyakazi Na mimi nimekuwa kama vile bosi anasema hii.
Ah, okay. Kwa hiyo kuna cha niape kujiokoa ili wenzangu wasipate.
Sasa nataka niulize hiyo kweli?
Ndio hilo hilo tumeshalijibu. Ndio hilo ni makosa.
Yaani nichukue ile pesa tugawe na sio yao. Na afadhali ni wallahi ya
Ndugu zangu Waislamu, ombeni Allah asiwajaribu kunako mtihani wa pesa. Ndio dua mwe mnaomba. Napenda kuambia vijana wangu kwamba usitoi ushahidi kwenye nafsi yako kwamba fulani ana imani. Maana mna hiyo tabia fulani alhamdulillah yuko na imani sana. Lakini wewe fulani ukaenda kumtizama hana kitu. Yaani kwa lugha nyingine ni maskini. Ana imani. Usimshuhudie mtu kwamba ana imani kama hajawa na hela, kama hajawa na mali. Li anna alfulusa tughayyiru an-nufus. Waarabu wanasema hivyo. Hakika ya pesa inageuza nafsi. Innal insana la yatgha mata dhalik arraahu istaghna. Hakika binadamu ni mwenye kiburi na kuvuka mipaka anapojiona ni bosi. Ukimwona mtu ana mali alafu anajishika wa kawaida, wallahi ana imani. Lakini wengi zinawabadilisha. Kuna mtu ana imani kwa sababu hana kitu, Sheikh. Na wapo wengine mnawajua walipokuwa hawana kitu, alhamdulillah, kwenye madarasa, sio kwenye madarasa kusikiliza, kwenye madarasa kuyatoa. Nadhani mnakumbuka. Tena wanazunguruka misikiti sana, alhamdulillah. Lakini baada ya kuzinyaka wako hai na elimu ipo, na wakija kutoa darasa wanadokoa. Mali ni mtihani. Ndio maana kijana umesikia anapaswa wallahi hatugawi. Nadhani mmemsikia. Mali ni mtihani. Naam. Naam, ya riba. Naam. Sio tatizo acha kuombe dua. Kuna kuombewa dua na kuna dua kupokelewa. Ni vitu viwili tofauti. Sio kila dua unayoombewa inapokelewa. Ndio maana muache kuombea. Yaliyobaki ni siri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Tunafundishwa kuwa kwa sisi Waislamu tarehe yetu inabadilika wakati magharibi inaingia.
Naam.
Sasa wakati magharibi inaingia tunakuwa tunasali sala ya magharibi.
Naam.
Nataka nijue hapo. Ni ipi swala ya kwanza kwa
Waislamu ni mtihani sana. Kwani kwa siku ni sala ngapi? Basi ndio kubwa hii. Ndio ni kubwa. Hakuna kwamba hii ya kwanza ndio distinction, imtiaz. Alafu hii ya tano ndio makbul. Makbul Mfaransa unataka ni satisfaction. Si ndio inakuwa hivyo eh? Distinction, grand fruit, fruit, satisfaction. Nadhani ndio hivyo. Kwenye sala hakuna hivyo. Kwanza hii ya kwanza tukiijua, Ndio ina distingue, hakuna vya hivyo. Hii ya tano ndo makubuli, hakuna vya hivyo. Kikubwa ni sala ngapi? Tano kwa siku, na malengo ya siku ni masaa 20 na ngapi? Basi ndo kubwa.
Kuna Waislamu tunaishi nao.
Naam.
Wanajua kwanza inaanza ni alfajiri mpaka
Naam. Na kuna wengine wanajua kwamba inaanza ya kwanza ni magharibi, ya tano ila asiri. Kwa hiyo wote aina mbili wanasali ngapi kwa siku? Basi sio problem, waache wajue hivyo hivyo. La tatu,
La tatu ni kuhusu, nataka kuulizia kuhusu sanda.
Sanda hii sanda. Naam.
Tunazoea kuona sanda ni nguo ni kitambaa cheupe.
Naam.
Nataka nijue ni dini au
Asante sana. Na hilo ndo la mwisho. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio majibu kwenye hadithi alisema, afdalu thiyab albayadh ilbasuha wakafinu fiha mautakum. Mtume anasema vazi nzuri kwa wanamume lizuri la kupendeza ni leupe. Akasema ilbasuha, zoeni kuvaa vyeupe. Yaani anakuja kwenye first level. Akasema wakafinu fiha mautakum, na mauti wenu wavisheni vyeupe sanda. Yaani sanda ziwe ni nyeupe, kwa sababu ndio bora. Kwa lugha nyingine, ikikosekana, inawezekana mtu amekufa na mko sehemu ambayo hakuna shuka nyeupe, sawa na hali, inajuzu kumvika sanda ya rangi yoyote, inajuzu katika wakati ule zimekosekana, lakini maadama zipo tuwavike nyeupe. Hikma iko wapi? Kwa nini Mtume akatuchagulia vyeupe? Tuvae vyeupe na tuwazike mauti wetu. Hikma unaiona kaka? Unaiona? Hikma ni kwamba nyeupe haina siri. Nguo nyeupe kama amevaa babangu hapo, ikiguswa hata na tashi tu kidogo, kama ya kuliona wengine wataliona. Tofauti ya kanzu amevaa mzee wangu hapa, anaweza akaamua akakauka akaipiga hata wiki 3. Ongo kweli? Nanyi hamtajua siri yake tu, lakini hii inawezekana wiki 3. Ajaribu tuone, itamtoa ni shai. Kwa hiyo ndio hikma, kwa sababu alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Kwa mkiwa mnavaa vyeupe mtakuwa wasafi. Sasa itashika tu jasho, uchafu, vumbi, mapema sana itakuonesha mwenyewe, utaona hii hapana, kwa kweli unaenda. Lakini kama ni hizi rangi rangi hizi na ikiwa ni vumbi haionyeshi, na vijana wanapenda sana hivi. Kwa hiyo ni dini, lazima tufanye hivyo. Naam, nani mwingine amebaki? Tunachukua hapa, tutachukua na huko.
Mtu amejaliwa kuwa na wafanyakazi.
Naam.
Lakini katika wafanyakazi kawepo mmoja huwa anaharibu. Mara nyingi anaharibu. Sasa kitendo cha kuharibu ni mtihani kwa ule bosi au kitendo wafanyakazi
Wewe unaonaje? Wewe kwanza kama bosi.
Mimi sijaelewa.
Uko nao? Mwenyezi Mungu aweke baraka kwenye kazi yako. Naam. Kuna wakati inakuwa ni uzembe wa mfanyakazi. Na utajua ni uzembe aje baada ya wewe kumkerebisha mara mbili mara tatu, kisha anarudi. Inakuwa ni uzembe. Inafikia wakati unakosa subira, ndio kwa kweli kuliko kuzidi mimi kuharibikiwa, afadhali mimi na wewe tumalize. Tena unamuacha kwa wema. Unasikia na pengine alipopata kazi vile vile, pengine na huko amefukuzwa, na pengine alipata kazi lile lile tatizo. Hapo unafika na conclude kwamba tayari huyu ni ndio mtihani Mungu aliyompa. Sio unanifuata vizuri. Haijamaanisha kwamba kwako likitokea uvumilie, hapana. Fanya sababu za kumrekebisha na kumbosa. Kuna mwenye unamrekebisha na anarekebika, kwa sababu Allah hafanyi kitu bure bure. Lakini kuonekana limeshindikana, linazidi kuniharibia nini kazi, na dini imetuambia tulinde mali, huyu achana naye. Anaweza kuwa mbovu kwako akamfaa mwingine. Si wako watu kama hao. Ni dereva wewe unampa, kila ukimpa gari anagonga. Kila ukimpa gari labda barabarani amekamatwa na polisi, labda parkingi vibaya. Wewe ukamfukuza akapewa kazi hiyo hiyo ya udereva. Na kwa wengine ukasikia alhamdulillah, tena bosi kule anamsifu. Anasema sina shoferi mzuri Kama ule. Kuna wakati inakuwa ni mitihani inakuja hivyo. Ndio maana tujaribu inshallah tuwavumilie wengine. Anaota. Alafu ukishtukaga roho inapigaga sana. Ndio kawaida ukiota kama unazikwa au umekufa au unataka kufa, yani ukishtuka nafsi na ikiwa ni mgiza inakuwa ni mtihani juu ya mtihani. Hiyo ndoto inakuwa ni talaubi shaitani mink. Hiyo ndoto za hivyo inakuwa ni ibilisi, shaitani anakuchezea. Kila ndoto utakayoota ambayo inatia oga, ukishtuka tu la kwanza laani shaitani. Alafu la pili usimhadisi mtu hata huyu. Na akiwa mwenzako wewe ni nini? Uchune tu. La tadhuru. Maana kuna wengine mna matatizo ukiamka jana nimeota wana wananizika mzee. La yajuzu. Ndoto yote mbaya Mtume ametukataza kuhadisia. Na kila ndoto utaota nzuri. Mfano unaota umetoboa, mogota shakoshi mna madola vile mfano. Alafu unashtuka unalikosa. La wallahi. Unaomba dua. Usilani. Maana hii ni nzuri. Unaomba dua na Mola wangu, ikiwa kama nimeona kwenye ndoto ni kheri kwangu, na kuomba ya Rabbal Alamin ni yapate mapema. Kila ndoto nzuri ukishtuka omba dua. Na kila ndoto mbaya ukishtuka laani shaitani. Juu inakuwa ni ibilisi anakuwa amekuchezea. Naam. Ni limoja tu, ni moja tu. Limefanya nini? Ndio vijana. Anaamua kutoboa, anapiga msumari. Ndio unaota unazinizini sana. Yaani kila ukiota unaota uko ndani ya la, fanya subira kidogo. Ni moja kati ya mambo haya mawili. Hakuna la tatu. Inawezekana ukawa mzinifu. Nimeeleweka hii lugha? Kwa sababu katika ndoto tunazoota, ndoto ziko aina tatu. Ndoto ziko aina tatu. Aina ya kwanza ya ndoto ni wahi min Allah subhanahu wa ta'ala, ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hautojua kama ni wahi mpaka itakapotokea kama gisi ulivyoiota, yani baada ya tahakkuk. Kuna watu wanaotaga kitu na hata baada ya muda kinatokea vile vile aliota, na anakumbuka niliwahi kuotaga hivi na hivi. Hiyo inakuwa ni wahi. Mtume alisema kwenye hadithi, arruya juz'un min 36 juz'an min alwahi, ndoto ni sehemu moja katika sehemu 36 za wahi kutoka kwa Mungu. Aina ya kwanza. Aina ya pili ni hiyo tumesema, uliuliza talaubi shaitani mink, ni Ibilisi lanatullah alaihi anakuchezea. Na hiyo ni kila ndoto ambayo ukiota unaokopa, yaani ukishtuka unasikia oga. Mfano unaota umekufa, umezama, unauawa, nyoka inakugonga. Kuna wengine wanaota kabisa unamweka mkaburi, ni Ibilisi. Ya tatu, aina ya tatu ya ndoto ni fikra zako nyingi wewe, yaani vile wenyewe unahitaji sana. Mfano umezama kwenye zina, ule nampendaga, ule namtakaga, sijui nitampata aje. Umeingia mwa hivyo, ukienda kulala utaliota, unamuona moja kwa moja. Na kinyume chake vijana wangu wanaelewa, Mwenyezi Mungu awafungulie. Anahitaji aende akasome dini katika nchi za dini, Saudia na kwingine. Anabitaka sana, wakati mwingine anaomba dua, anafanya nini. Kuna nyakati anajikuta tu amelala anaota huyo yuko Jamia Islamia. Nadhani huyo anatokea. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu nafsi. Kwa sababu servo ni kama kaseti. Unapokuwa umelala inarudisha. Wale wenye watoto wanaelewa zaidi. Unaweza kusikia tu mtoto wako yuko musingizi anamuita mwenzake, we Asumani piga mpira huku. Kumbe ni Asumani wanacheza naye barabarani saa zote. Biko wapi? Kichwani. Hakuna ya nne. Kwa hiyo inawezekana ima ni shaitani, ima mtu umezamilia katika huyo uchafu. Kwa hiyo wewe ndio unakuwa unajijua. Ukiwa unajua mimi sio mzinifu, lakini hivi naviota ota sana, inawezekana sogea kwa shekhe au imamu akufanyie ruqya. Kama unajijua uko msafi, wewe sio mzinifu, lakini unaota mara nyingi unazini usingizi, au kama ni mwanamke anaota mara nyingi anaziniwa, na yeye anajijua yeye sio mzinifu, sogea kwa mwalimu akufanyie Ruqya. Inawezekana una pepo chafu, kama ni mwanaume una pepo chafu la kina mke lilikuvaa, wanaita mkiswahili chao jini mahaba, kila ukisinzia biashara mnaendana nayo, ili akusomea litoe. Na kama ni mwanaume ni hivyo hivyo, lakini hiyo ni wakati unajua huko msafi, ndio unasogea. Wallahu a'lam. Wa mwisho huyo hapo.
Na kuhusu ile swala la benki, kuna wakati benki ndo inafanya biashara, ndio ima kitu kama vile pale mvile unataka kujenga yale maswala, wanasema kuwa mtu we, wanaita watu walete pesa, wewe ndio unapeleka sasa pesa ili ufanye ile biashara, nayo pia watakuzidishia ndani yake hata milioni 10 vile vile milioni 4 za faida.
La inakupropose. Naam. Naam.
Vipi kuhusu?
Inategemea. Ndio maana kila siku tuko tunasema watu wenye kutaka kufanya hayo waende KCB au waende CRDB. Na nitaomba nisilaumiki kwenye benki zingine wakafikia niko nafanyia publicity wale. Nendeni KCB au mwende CRDB. Kwa sababu kuna branch ya Sahal Bank ambayo ni benki inatumika sawa na mikataba ya dini. Masuala ya murabaha na mengine sio nafasi yake kwa hapa. Watakuelekeza ukiwa na mtaji huyu tunaweza kutumikisha hivi na utafaidika hivi. Hayo uliyosema bila kwamba mengia haramu wala riba wala nini. Ama zingine vinaweza kukuchanganya. Wanaweza kuonyesha hivyo, kumbe dini hairuhusu. Na hizo benki zingine hatuna mo mashehe wanafuatilia hayo maswala. Kwa hiyo unaweza kukutana umeingia katika hiyo hali. Inshallah tutosheke na hayo. Mungu akipenda mengine tajibu kesho inshallah. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma arzuqna tawbatan nasuhatan qabla al-maut برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين.